Tunao watu hapa mambo hayajakaa sawa, lakini wengine, Mheshimiwa Waziri, nimegundua tunawaonea, wamefika kiwango chao cha mwisho cha kufikiri. Sasa yule unaweza ukafika hatua mpaka ukafikiri uchukue fimbo uchape, lakini unamuonea, ndio kiwango chake cha mwisho. Hao kwa sababu wewe TAMISEMI ni lipana, naomba tu watafutie sehemu, sababu kama kuna mtu anaweza akawa na uwezo wa kumanage watu watano, ukimpa watu 30 umemuumiza. Kwa kuna watu wana uwezo wa kumanage watu 50,000, ukimpa watu milioni 2 umemvuruga kabisa. Sio kwamba hawana uwezo mkubwa, wanao, lakini uwezo wao umefika mwisho kutokana na mazingira na changamoto. Hao mzee, tunakuomba tu tusaidie. Tunataka kasi kama ya kwako. Wewe angalia sasa hivi naibu katibu mkuu naye anajua kila kituo, anajua aina ya dawa, anajua process zote. Sasa tungetamani sisi tuwe na watu wa namna hiyo ili malengo alionayo Mheshimiwa Rais yapate kutimia. Kuna watu hapo ukimsimamisha tu naomba taarifa fulani, anahitaji mwezi mzima na ni mkuu wa idara hiyo. Kwa Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza, huu mkoa ni wa tofauti sana sana, na ndio maana utashangaa kero haziishi, sababu tuna changamoto ya watu ambao hawatekelezi kwa spidi inayotakiwa. Tunatamani rais atakapokuja kwenye ziara katika mkoa wetu, 99% ya wananchi atakaokutana nao wawe na mambo makubwa mawili tu: Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na tunakuombea. Hatuna kero ambazo zinahitaji mpaka rais atembelee kwenye mkoa wetu. Sawa sawa, utakutana na kero ya ardhi, mtu kauza kiwanja cha mtu, mtu amepata double allocation, eneo moja lina hati karibia 4, viwanja vya wazi kuna mtu kajenga kauziwa na ana hati. Utakuwa na hizo kero za namna hiyo ambazo tukiwa na watu committed tuna uwezo wa kuziondoa. Mheshimiwa Waziri wangu, tarehe 29 ya mwezi wa kwanza tuliitisha watu waliodhulumiwa kwenye mkoa huu. Ilikuwa ni aibu. Idadi kubwa kweli ya watu walioonewa. Mpaka dakika hii ninavyokuambia bado tunahangaika na madudu hayo. Sababu kipindi cha Rais Magufuli kimekuwa ndo kipindi cha kuwapa fursa wanyonge wengi angalau nao kupaza sauti na wakasikika. Kipindi cha nyuma hapa, na sisi wenyewe tukiwemo, tuseme kipindi cha nyuma tukasema ni kipindi cha Jakaya, hata mimi nilikuwemo, nilikuwa mkuu wa wilaya pale Kinondoni. Kipindi cha nyuma hapa waliokuwa wanasikilizwa maofisini 99% ni wenye pesa. Wanyonge na maskini wengi walikuwa wasikilizwi. Aliye na pesa ndio anaenda anapata jawabu la haraka haraka, lakini maskini alikuwa hapati. Kwa kipindi hiki tukiita wenye migogoro waliodhulumiwa, unaona kuna watu wanakuja waliodhulumiwa tangu mwaka 1990 anajitokeza. Wako wakongwe, wengine mirasi, wengine wamedhulumiwa viwanja, hata utapeli mpaka magari. Mpaka dakika hii Mheshimiwa Waziri, bado tunahangaika na migogoro. Kwa mimi ningeomba tu yale maombi tuliyowasilisha kupitia kwa rais wetu, na mimi nashukuru sana ametuletea jembe sana, na hata kama watumishi wengi hawezi kupiga makofi, ukiona makofi jua na wageni na wale wanaopenda kazi.